Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari ya.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, Jumapili ya leo kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Mlima Kenya, Embu County, katika ziara zake za kisiasa, maendeleo na pia kufanya ibada yake ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anaendelea kukumbana na masaibu na changamoto pale Mlima Kenya ni William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza. Wanaendelea kufanya juu chini sasa hivi ili kurudisha imani yao kwa watu wa Mlima Kenya baada ya usaliti ambao serikali ya Kenya Kwanza ilimfanyia aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kando na hivyo, watazamaji wangu, sio Mlima Kenya peke yake ambao wanahisi kunyanyasika, kuteswa na kudhulumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Nchi nzima ya Kenya, watazamaji wangu, sasa hivi inalia kila uchao ya kwamba yule William Samoei Ruto ambaye anaongoza leo hii ni tofauti na yule William Samoei Ruto ambaye tulimchagua pale mwaka wa 2022. Hatumaanisha kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali yake chini ya uongozi wake ndiyo yanaendelea kuleta sifa mbaya ndani ya hii serikali, ahadi zisizotimizika, kutokomesha visa vya corruption ama ufisadi ndani ya serikali. Unaona elimu, mambo ya afya bado hayajaweza kulainishwa vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia, na badala yake, watazamaji wangu, gharama ya maisha inazidi kupanda kila uchao, na kwa hivyo wananchi wakiendelea kushuhudia mambo kama haya inakuwa ni vigumu kuendelea kumwamini William Samoei Ruto na kumrudisha uongozini pale mwaka wa 2027, hasa kule Mlima Kenya, eneo ambalo lilimsaidia William Samoei Ruto kwa kura zaidi ya nusu zile ambazo aliweza kuzishinda nazo pale mwaka wa 2022. Wanahisi uchungu, wanahisi wameteswa, wanahisi wamesalitiwa na William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, huku akiendelea kuingia ground, kuendelea kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, kuuza sera za UDA, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mahali imefikia sasa hivi, kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anakumbana na masaibu kanisani na nje ya kanisa ni William Samoei Ruto. Lile kanisa ambalo lilikuwa mstari wa mbele kumsupport, kumwombea William Samoei Ruto na kumkampenia mpaka ndani ya kanisa pale mwaka wa 2022, hilo kanisa sasa hivi limekuja kusimama na ukweli, limekuja kusimama na wananchi, na kanisa halitaki kulaumiwa kwa njia yote ile kwa kusupport serikali ambayo inafanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa imewaahidi wananchi. Leo hii pia kanisa linajutia kweli, laiti lingejua kabla ya kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, kwa sababu pia kanisa kwa njia moja ama nyingine limekuja kuathirika na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Manabii wa Mungu pamoja na wahubiri wa Mungu wamekuwa wakimuonya William Samoei Ruto kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, visa vya corruption, unaona abduction. Mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna baadhi ya vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao walitekwa nyara na bado haijulikani mahali ambapo walipo. Unaona vile ambavyo sekta ya elimu imekuja kuathirika. Unaona mambo ya afya, SHA kila siku wananchi wana complain ya kwamba haifanyi, SHA iko chini. Unaona vile ambavyo bei ya mafuta inaendelea kupanda, inapandisha gharama ya maisha. Mambo kama haya, watazamaji wangu, sio mambo ambayo kanisa na wananchi waliyatarajia chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alionekana mwokozi, alionekana malaika ambaye angekuja kuikomboa nchi ya Kenya na kuifanya ikuwe bora zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa chini ya marais wengine ambao wametangulia hapo awali kama former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Kibaki, kina Moi na hao wengine wote. Lakini sasa unaona baada ya William Samoei Ruto kuingia, watazamaji wangu, wananchi ndio wameanza kujutia Kumbe tulifanya maamuzi ambayo hayakuwa ni ya busara. Na watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, ndio wanalia zaidi. Wao ndio wanahisi wamesalitiwa, kwa sababu wao ndio walijitokeza kwa wingi, walikataa kuyasikiza maneno ya former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye tangia mwanzo alikuwa amewaonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Sasa ndio haya mambo yameanza kutokea sasa hivi, na kila uchao wanalia kwamba huyu William Samoei Ruto huyu hapa anatufanyia hivi, anatunyanyasa. Lakini watazamaji wangu watafanya vipi ila tu kusubiri kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiendelea kulalamika na kuwaonya watu wa Mlima Kenya kutosimama na William Samoei Ruto ama kumchagua tena kwa muhula mwingine wa pili, baada ya kuona yale mambo ambayo wamewafanyia ama yale mambo ambayo William Samoei Ruto amewafanyia watu wa Mlima Kenya kwa kuwasaliti, kwa kumimpeach former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Why we have a problem with William Ruto? Ametangaza vita na watu ya mlima ya kiuchumi. Aliambia mimi, tulikuwa kwake shambani Kilgoris. Tulikuwa na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na mimi, kiwa naibu wake. Tulikuwa tunaelewana hapo mbeleni. Akatuweka kwa gari akatuzungusha kwa shamba yake hapo Kilgoris, akitudanganya. Oh, sasa wewe Riggy G, unajua utazeeka, wacha nikutafutie shamba hapa ukuje ukuwe jirani, ndio tukistaafu tukuwe tunatembeleana. Hata hivi vijana wewe tulitae na wewe tuachie hao vijana. So wewe Ichung'wah takutafutia eka ya 100, wewe Ndindi 100, wewe Riggy G 300, muweke manyumba hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi, Ndindi anafurahi. Na hapo ndiye alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi turetire na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them, kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya. Si mimi namwangalia tu. Simezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale acres, wewe Nyoro. Ah, okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema, wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here. If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G, unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Eh, ndio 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, kama kuna kiongozi ambaye yuko na uchungu na hii serikali ya Kenya Kwanza ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu haamini ya kwamba licha na juhudi zote, licha na matusi yote ambayo aliyapata kwa kumsupport William Samoei Ruto, leo hii hayuko ndani ya serikali na hakuna lolote ambalo ananufaika nalo na serikali ambayo alisaidia yeye, serikali ambayo aliipigania yeye iweze kupata kura za Mlima Kenya. Na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto ni huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu Mlima Kenya sasa hivi iko locked. Mlima Kenya imefungika. Unaona William Samoei Ruto sasa hivi anakimbilia kule Mount Kenya East, pale West kwa kina Rigathi Gachagua anajua vile hali ilivyo kwa ground, lolote linaweza kumtoa. Hata ziara zake za kisiasa unaona azifanye sana kule Mount Kenya West kama vile ambavyo anafanya kule East kwa kina Kindiki kule kwa deputy president wake na kule ambako kuna support kubwa ya UDA. Upande huu mwingine, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu na tutajua mbivu na mbichi kwenye huu uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, alafu baada ya hapo Tutasubiri uchaguzi ujao wa mwaka wa 27. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, mambo sio mazuri kabisa. Mpaka kanisani unaona William Samoei Ruto, kuna makanisa ambayo hawezi akaalikwa, makanisa ambayo hayataki kugeuza kanisa kuwa uwanja wa kisiasa ama kumruhusu William Samoei Ruto kuja pale, kwa sababu kanisa halitaki kujihusisha na viongozi ambao wanafanya kinyume na vile ambavyo hata sheria yenyewe inaruhusu ama katiba yetu inaruhusu. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena, mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sasa mko wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Msiende mbali, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.